Okay, leo tuko na ishu nzima ya Wema Sepetu au naweza nikamuita Miss au the Sweetheart, Tanzanian Sweetheart mwenyewe na sita. So Wema Sepetu ambaye fame yake kubwa sana iliyombeba ni kupitia umisi ambao aliushinda pale 2010 2006. Vile vile tunamjua Wema kama msanii au mwigizaji ambaye ameonekana kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji baada tu ya kutambulishwa na marehemu Steven Kanumba. So kwa mara ya kwanza watu wengi walipata kumfahamu Wema kwenye tasnia hiyo ya filamu kupitia marehemu Steven Kanumba. Na hili wazo Wema Sepetu mwenyewe alishawahi kuweka wazi kwamba filamu au mambo mengi kuhusiana na filamu aliyafanya baada tu ya Steven Kanumba kuweza kumuingiza kwenye sekta nzima ya filamu na yeye kuweza kujiona kwamba ni mtu anayeweza na kufanya vizuri tofauti na mambo ya designing au mambo ya kimtindo. So sasa hivi Wema ameendelea kujikita zaidi sana kwenye uigizaji wake wa filamu kuliko tukizungumzie mambo ya mitindo, kutokana labda na mwili wake ama kutokana na ukubwa wake zaidi katika tasnia hii ya filamu. Imemfanya Wema aendelee kujikuza zaidi kwenye sekta hiyo na kuwa mkubwa zaidi na kufanya mambo mengi zaidi mazuri. So ameonekana kufanya movie nyingi ambazo zimeendelea kufanya vizuri sana, na hatimaye yeye Wema ndo msanii naweza nikasema angalau peke yake baada tu ya marehemu Kanumba ameweza kuleta wasanii wengi sana kutoka nje ya Tanzania kuweza kushiriki na yeye katika kuigiza na yeye katika filamu mbalimbali. Kwa mfano Van Vicker ambaye aliweza kumleta mnamo mwaka jana na wakaweza wakafanya film moja ambayo ilifanya vizuri sana sokoni, hususan kwenye soko lao hilo la filamu. Hivi karibuni tumesikia Wema amepata mtafaruku mkubwa sana, ama hivi karibuni tumesikia mengi ambayo yameweza kutokea katika maisha ya msanii huyu Wema Sepetu. Hivi karibuni kuna video ambayo iliweza kutrend ikiwa sio video nzuri, ambayo kinamna moja au nyingine ambayo haileti maadili mazuri hususan kwenye tasnia au kwenye jamii yetu hii ya Tanzania. So hii video nzima ambayo ilitrend ilimletea matatizo makubwa msanii huyu Wema Sepetu na ikapelekea kesi yake kuweza kufikishwa mahakamani. So Wema kesi yake ilifikishwa mahakamani, mambo mengine yakaendelea, akaachiliwa, mambo yakaendelea, lakini baadaye tena Wema aliweza kurudishwa mahakamani na kuweza kuwekwa kabisa ndani kutokana na kesi hiyo kwa wiki moja. So tayari kabisa alishatiwa doa kwa namna moja ama nyingine, na watu wengi sana walihisi kutokana na hii kesi na kwa yeye kuwekwa ndani, hii itaweza kumharibia sana, hususan kwenye matangazo au masoko au mambo mbalimbali, makampuni ambayo yaliweza kumchukua yeye kama mwakilishi, inaweza kumharibia kwenye tasnia yake hii ya filamu ama mambo mbalimbali ambayo aliweza kujihusisha. So watu walihisi hivyo, lakini tukaona ni imekuwa tofauti kidogo baada tu ya Wema Sepetu kuweza kutoka huko jela. So Wema ameendelea kuonekana ni mwanamama au unaweza nikasema mdada ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, hususan kama mwigizaji wa kike ambaye amesimama yeye peke yake na kuiweza kuinua au kuirudisha tena sanaa hii ya Bongo Movie. Maana tukiangalia Tanzania kulinganisha Bongo Movie na Bongo Flava, Bongo Movie sasa hivi wako chini sana. So naona ni jinsi gani wasanii wanaendelea kujitahidi kuweza kuinua tasnia hii iweze kufika sehemu fulani ya kuweza kupambanishwa hata kwa masoko ya nje, nazungumzia international. So hili ni jambo ambalo lilizoeleka sana kwa zamani, kwa ambapo marehemu Steven Kanumba ndo alikuwa msanii pekee kutoka hapa Tanzania ambaye aliikuza zaidi tasnia hii ya filamu kwa kuweza hata kuingiza wasanii wengine mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, ambaye alifanya nao vizuri sana kwenye filamu mbalimbali na ikaipa jina Tanzania, vile vile soko lao la kifilamu kuweza kukua. So watu wengi sana walicomplain ama walikuwa wanazungumzia filamu kwamba imeshuka baada tu ya marehemu Steven Kanumba kuweza kufariki. So hii ikaweza kusemekana kwamba labda au tuweze tukasahau kabisa tasnia hii ya Bongo Flava, na hii ikaja kuonekana baada tu ya yeye kufariki kwamba tasnia hii ilikufa ama ilikuwa hainuki ama haikuwa tena kwenye level ile ambayo iliweza kuwa pale marehemu Steven Kanumba alipokuwa hai. So Wema yeye amesema kama msanii ambaye amejiona ni msanii mwenye jina kubwa hususan kwenye tasnia hiyo ya filamu, au ni kama msanii ambaye anatamani kumuenzi na kuendelea kuleta heshima katika tasnia hii ya filamu, amesema yeye hataweza kukaa na kuachilia Bongo Movie inaendelea kufa. So Wema amekuja na project yake hii mpya ambaye anaifanya ikihusisha kutengeneza filamu zake mbalimbali na kuziuza ndani na nje ya Tanzania.
So katika hii fame yake ambaye amekuja nayo sasa hivi, Wema amefanya mashindano ama ameenda kuchagua takriban watu 100 ili waweze kuingia katika filamu yake hiyo mpya ambayo anaenda kuifanya. So Wema amesema kwamba anatamani sana au anaamini sana kutoka kwenye vipaji vya watu waliokuwepo mitaani zaidi kuliko watu ambao tayari wameshapata majina ama ni watu ambao tayari wana ukubwa fulani katika tasnia hii ya Bongo Movie. So Wema amesema anatafuta watu 100 wa kuweza kushiriki na yeye katika kuigiza movie zake mbalimbali ambavyo hivi karibuni zitaendelea kuja. So hii tunaweza tukasema ni ukuaji ama ni kitu kizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Movie, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea wala sidhani kama imeshawahi kutokea. So Wema ndo amekuwa msanii wa kwanza kutoka Bongo Movie kuweza kuingiza wasanii wapya kwa kiasi kingi zaidi na kuweza kuwapa ajira vijana wengi sana na kutuonesha ni vipaji vingi sana ambavyo vipo mtaani na kuweza kuviingiza katika hii tasnia ya Bongo Movie. So hii itaendelea kukuza zaidi na kufanya Bongo Movie iendelee kupata heshima zaidi na zaidi. Kama Wema alivyofanya hivi, ameendelea kusema kwamba anatamani kuendelea kufanya kitu kikubwa zaidi na zaidi kwa ajili tu ya jamii yake, akiamini kwenye jamii kuna watu wengi sana wenye vipaji lakini hawajapewa nafasi. So vile vile watu wengi wakamuuliza Wema kwa nini hajaonekana kwenye kitengo cha wenzie au unaweza kusema waigizaji wenzie mbalimbali wako Zanzibar kwa ajili la kuandaa Swahili Flix. Hii tuliona kabisa mwezi huu waliita kikao waandishi wa habari pamoja na wasanii ama waigizaji kuweza kuongelea hili swala la Swahili Flix. Sasa Wema hakuweza kuonekana pale ambapo wasanii wenzake walikutana wala hakuonekana Zanzibar. So watu wengi sana walihisi labda Wema kutokana na matatizo mbalimbali aliyopitia hivi karibuni ndio maana hajaonekana hapo, lakini sasa kwa kuja kwake na project yake hii mpya ikawa imeleta tatizo. Kwa nini hakuonekana au kwa nini hajasogezana na mashabiki zake au na marafiki zake ama na waigizaji wenzie huko Zanzibar kwa ajili ya Swahili Flix? So Wema yeye alisema hawezi akaacha mambo yake kwa sababu yeye pia yuko busy na project zake, hawezi akahusisha mambo yake akaenda kwenye fanya mambo mengine. So hawa wote wawili, haya makundi mawili wote wanafanya mambo ya kuinua filamu ama naweza kusema kuikuza filamu hii iweze kufika sehemu fulani ambapo tuliona kabisa iliweza kushuka chini. So lengo lao kubwa wote ni kuinua filamu na kuweza kuifikisha mahali pazuri. So Wema Sepetu yeye akasema hatoweza na asingeweza kujihusisha na waigizaji wenzie kwenye Swahili Flix kwa sababu tayari amekuja na project yake hii mpya ambaye anaamini zaidi kwamba akitia nguvu zaidi kwenye hii project italeta mazao mazuri zaidi kuliko angeenda kujihusisha kule wakati project yake yenyewe bado iko humu ndani ingeweza kufail. So vile vile watu wengi walikuwa wanahisi ama labda sio sisi tu, labda ni maneno mengi yalikuzika kwamba either Wema Sepetu ana beef na mwanadada Hamisa Mobeto. Tutambue kwamba wadada hawa au wanawake hawa wawili wote walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nasib Abdul, mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. So labda either ni wao walikuza watu wa mtandaoni ama ni wao wenyewe walionyesha matukio kwamba hawa wawili hawako sawa. So watu wengi walikuwa wanajua wawili hawa wanaweza wakawa na beef ama kutokuelewana. So Wema Sepetu ametusanua ama kuweka hili jambo wazi kabisa kwamba yeye na Hamisa Mobeto ni mtu na dada yake na ni watu ambao wanaheshimiana na ni watu ambao hawana ugomvi wala hawana beef lolote. Aidha Wema Sepetu alisema yeye anawasilianaga mara nyingi tu na Hamisa Mobeto, ndio maana hata Hamisa Mobeto alivyoweza kupost kuhusiana na t-shirt hakuona vibaya kuweza kumuuliza Hamisa Mobeto kuhusiana na hizo t-shirt ili na yeye aweze kuzipata na kuweza kuikuza ama kukuzana kama wanawake katika mambo mbalimbali hususan ya kibiashara. So this time imekuwa wazi kabisa kwamba wawili hawa hawana beef na wawili hawa wako vizuri kabisa. So tunaweza tuka expect mambo mengi sana ama mambo mazuri sana kutoka kwa hawa wawili, tukiangalia au tukizingatia kwamba hawa wote wako ni sekta moja ya burudani ya uigizaji. Either inaweza ikatokea Hamisa Mobeto akawa kwenye filamu mbalimbali ambazo anaziproduce Wema Sepetu. So hili linaweza kawa jambo kubwa sana ambalo likakuza hususan tasnia hii ya filamu na kuondoa chuki ama vitu mbalimbali ama vikwazo ama team ambazo zingeweza kushusha hususan tasnia hii ya filamu. So imeendelea kuwa ni watu kwamba wameendelea kuwa support na Wema Sepetu ameendelea kuomba watu wamsupport na kuondoa chuki ama kuondoa kutengeneza mabifu kati yao hususan wao waigizaji kwa waigizaji, kwa sababu hii ameamini kwamba ndio njia mojawapo inawafanya wasanii hawa wasipendane na wasiweze kukua kama angalau wasanii wenzao wa Bongo Flava.
Vile vile Wema Sepetu ametuahidi kutuletea movie nyingi zaidi na kufanya kazi nzuri zaidi mwaka huu 2019 na hata mwaka ujao mwaka 2020, kutokana na hii team ambayo ameweza kuianzisha hapa ya kuchagua vijana mbalimbali ambao wana vipaji kutoka mtaani na kuweza kuwaingiza katika short ili waweze kuigiza na kutengeneza filamu nzuri kabisa. Vile vile Wema amesema filamu zake zote atazifanyia hapa Tanzania na kuwaigizia wasanii au kuwaingizia wasanii wengi zaidi kutoka hapa Tanzania ambao ni loko ama ni wale wasanii wasiojulikana. Ametuhakikishia kwamba katika filamu zake nyingi ambazo ataenda kuzitengeneza, tuhakikishe kwamba ni filamu ambazo ni nzuri sana na filamu ambazo zitaendelea kupendwa ama kuwa filamu nzuri kutoka hapa Tanzania. So ili kupata more updates na yote yanayoendelea hususan kuhusiana na filamu, Bongo Flava, kila kitu kinachodeal na burudani, sisi ndo tupo kwa ajili yako. Planta Media, channel yako pekee pendwa kutoka hapa YouTube. Usisahau kuweza kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii YouTube pamoja sorry, usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii nikizungumzia Facebook pamoja na Instagram @PlantaMedia. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote zinazoendelea hapa na nje ya